Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Karibu sana, jina langu ni Teddy Tino na nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Tunakiangazia kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, ambako leo hii wamefanya mazoezi, wameendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na michezo miwili ile ya kufuzu fainali za Kombe la Dunia, ambako michezo hiyo ni dhidi ya Niger pamoja na Morocco. Na kama ambavyo unatazama hapo ni wachezaji wa Taifa Stars wakiendelea na mazoezi kwa wale ambao tayari walikwisha kuwasili kambini, lakini leo hii kuna kundi la pili limewasili, ni wale wachezaji ambao walikuwa hawajajiunga na timu na wamewasili wachezaji mbalimbali wakiwemo Simon Msuva, ni wachezaji wale ambao wanacheza nje ya Tanzania ndio ambao wamewasili kunako siku hii ya leo, na kwenye mazoezi hapa sijawaona, watakuwa wamepewa mapumziko kidogo kutokana na uchovu wa safari. Na nikujuze tu kwamba hatua moja tayari kwa Taifa Stars imekwisha kupigwa, nikimaanisha kwamba tayari tumefuzu michuano ya AFCON ambayo imekuwa ni kigugumizi, lakini sasa hatua nyingine ambayo tunakwenda kuitafuta ni kufuzu michuano hii ya Kombe la Dunia ambako ni ndoto ya kila Mtanzania kuiona siku moja timu yetu ya taifa ikienda kushiriki michuano hii. Kuna maingizo mapya ambayo yameingizwa katika safari hii katika kikosi hiki cha kocha mkuu Adel Amrouche, ikiwemo goalkeeper Kwesi Kawawa huyu ambaye anachezea Sweden, lakini pia na wachezaji wengine ambao wameweza kujumuishwa na yeye pia nimemuona katika mazoezi hapa, yupo kule na magolikipa wenzio akiwemo Aishi Salim Manula, Beno Kakolanya pamoja na Abutwalibu Msheri. Mchezo dhidi ya Morocco utachezwa Novemba 21 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 4 usiku ndiko mchezo huu wa kutafuta ile tiketi ya kwenda katika fainali hizo. Kundi ni gumu kweli kweli, lakini Mungu tu atupatie nguvu na sisi Watanzania tuongeze dua kwa sababu Morocco sio mfupa mwepesi. Ikiwa Niger tunaweza kusema Niger tunawaweza, lakini Morocco sio mfupa mwepesi kama ambavyo wengi. Mtazamaji wa Kishamba TV, kwa upande wa magolikipa kama ambavyo unatazama hapo wakifanya mazoezi huko Aishi Salim Manula ambaye kwa mara nyingine tena ameitwa katika kikosi hiki cha Taifa Stars. Tunafahamu amekuwa nje kwa miezi kadhaa ambako ameshindwa kuitumikia timu yake ya Simba kwa sababu ya majeraha. Amecheza mchezo mmoja tu, mchezo wa dabi ya Kariakoo, na tulishuhudia akiruhusu magoli matano, naye pia amejumuishwa katika kikosi hiki. Namshuhudia pia goalkeeper wa Singida Fountain Gate FC Beno Kakolanya, naye pia yupo katika kikosi hiki cha Taifa Stars. Pia goalkeeper mwingine tunamuona hapo ni Abutwalibu Msheri kutokea Young Africans, kwa mara nyingine naye pia amejumuishwa kuna kikosi hiki cha Taifa Stars. Kwesi Kawawa naye pia amejumuishwa, lakini hapa hatumuoni kwenye mazoezi, ndio wamewasili kunako siku hii ya leo, na Metacha Mnata kutokea Young Africans. Young Africans wametoa magolikipa wawili katika kikosi hiki cha Taifa Stars. Ni golikipa mmoja ndiye ambaye anatakiwa kwenda kusimama pale kwenye lango na kuhakikisha nyavu za Taifa Stars hazitikisiki. Ni mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia dhidi ya Niger pamoja na Morocco. Hao ndio magolikipa watano ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha nyavu za Taifa Stars hazitikisiki hata iweje. Wanafanya fanya mazoezi hapo, wanaendelea kujinyosha mnyosha kama ambavyo unatazama wakiwa na kocha wao wa magolikipa na kila mtu alikuwa anasubiri kuona ingizo gani jipya kwa upande wa magolikipa, na kama ambavyo tumeshuhudia sasa tuna golikipa mwingine ambaye yeye anachezea kule Sweden, ni Mtanzania huyu Kwesi Kawawa. Naamini Watanzania wamefurahi kuona kwamba Tanzania nayo pia ina mtaji wa magolikipa ukiacha hawa ambao tumewazoea wakina Aishi Manula, wakina Metacha pamoja na wakina Msheri. Wale wachezaji wengine ambao nao pia wameitwa katika kikosi hiki ukiacha ile listi ya magolikipa ambao nimetoka kukutajia pale. Mabeki ni Dickson Job, Bakari Mwamnyeto kutokea Young Africans na Ibrahim Hamad kutokea Young Africans, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam FC, Nickson Kibabage kutokea Young Africans, Haji Mnoga kutokea Aldershot ya Town ya Uingereza, Abdi Banda, lakini pia Edward Manyama, Novatus Dismas, Edwin Balua, Abdul Malik Zakaria, Omari Mvungi. Hao ni mabeki, lakini kwa upande wa viungo yuko Ibrahim Joshua, yupo Mzamiru Yassin, yupo Sospeter Bajana, yupo Baraka Majogoro, yupo Faisal Salum, yupo Mudathir Yahaya, yupo Morris Abraham, yupo Himid Mao pamoja na Ladack Chasambi huyu kutokea Mtibwa Sugar. Hiyo ni listi ya viungo pale katikati kwenda kuhakikisha panachafuka kweli kweli. Lakini katika upande wa washambuliaji kuna listi ndefu kweli kweli. Yupo Mbwana Samatta, yupo Simon Msuva, yupo John Bocco, yupo Kibu Dennis, Abdul Selmani Sopu, Ben Strake, yuko Mateo Anton, yuko Charles M'Mombwa, lakini pia yupo Clement Mzize. Hiyo ndo listi ya kikosi kizima ama jeshi zima la Taifa Stars ambalo litakwenda kuhakikisha linachukua alama katika michezo hii miwili, mchezo dhidi ya Morocco, lakini pia mchezo dhidi ya Niger. Michezo ni migumu kweli kweli. Tuna historia nzuri na Niger tulipokutana nao kwenye kufuzu AFCON. Vipi sasa safari hii ambako tunakwenda kukutana nao katika kutafuta tiketi hii ya kufuzu michuano ya kombe la dunia ambako kila taifa ni linatamani kuona linakwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia. Na sisi kundi letu ni gumu kweli kweli. Moja ya miamba tulionao ni Morocco, na hata kwenye viwango vile vya ubora kuanzia FIFA mpaka CAF hata kuwasogelea hatuwasogelei. Wana miamba kweli kweli ambao wachezaji wao wengi wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Yaani nina kiu cha maji. Hivi hauna kiu cha maji na hili jua lote?
Mimi nina kiu cha soda.
Ah, tukanunue pale tukitoka hapa. Mimi nina kiu cha maji vibaya. Yaani kiu hata nikinywa soda haiwezi kumaliza. Yaani natamani tu ninywe tu maji. Basi. Ndio maana nasema kama vile kama imekuwa ni bora tukaibukia hapa, kama hata kama itabidi tuondoke na kitu ambacho na miguu. Kwa kule ni kupandisha tu. Sasa nikifika kule tena uanze tena kuna nili kweli.